Nataka tuzungumze kuhusiana na Jessica. Kabla sijajua kuwa mna mahusiano wewe na Jessica, ulitumia nafasi hiyo kuniheshimu sana, lakini hafla mara baada ya kunitambulisha kuwa una mahusiano na Jessica, sasa heshima ile imetoweka. Unaweza kuja nyumbani kwangu na kufanya chochote. Last time umekuja umefanya fujo, heshima imetoweka. Hii tuite ni nini?
Mimi mbona sina mahusiano na Jessica? Na tumeachana muda mrefu sasa hivi.
Come on.
Labda nikueleze mkuu. Yale yaliyotokea nilikosea. Kwa sababu siku ile nilipitia sehemu nikala vitu vyangu, nilivyomaliza hivyo familia nayo ilinitibua. Kwa hiyo nikajikuta nimekuja kufanya vurugu nyumbani kwako. Kwa hilo tu kumradhi bosi wangu.
Nataka tufanye kazi na fungu lako liko tayari, yaani hela iko mfuko wa shati. Umefanya kazi zangu vizuri, kazi kadhaa vizuri sana, na hii hutakiwi kukosea. Unajua ni nini? Ninataka Jessica afe.
Kwa nini? Kwa nini Jessica afe?
Naelewa kitakuwa ni kifo cha uchungu, lakini Jessica lazima ujue anajua kila kitu kilichoendelea. Nilikutuma kazi, nini kikatokea, nini kikafanyika, anajua kila kitu. Sasa ukumbuke kuwa huyu ni mtu wa hatari, na kama ni mtu wa hatari, kwa vyovyote itakavyokuwa, polisi siku moja watakuja kuhusika, na wakihusika polisi, tutakwenda kwenye mkono wa sheria. Tutakapokwenda kwenye mkono wa sheria, tutakuwa tumekwisha. Hili nafikiri limekwenda kwa sawa. Muamala wako utasoma namna cha kufanya, nini kitokee, wewe ndio unajua. Jessica afe.
Jessica afe. Anachukulia kirahisi rahisi. Muoe Jessica. Mimi ni Somali.
Wewe si ndio yule dereva taxi? Na unafanya nini sasa hivi? Mazingira haya. Kuna shida? Okay, sawa. Twende nyumbani kwangu. Twende, usiogope. Karibu sana nyumbani, na hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante sana, ni pazuri sana, hongera.
Asante. Alafu mbona nimekukuta pale ukiwa katika mazingira haya? Kuna nini? Kuna tatizo? Maana sijakuzoea hivi. Japokuwa sikufahamu sana.
Ni kweli nilikuwa na matatizo kidogo na nilikuwa nimetekwa. Nilikuwa nimeshikiliwa na mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana. Na kutokana na tatizo ambalo alisababisha yeye, nadhani alifanya vile kwa sababu ya kujihami, kujiprotect pia.
Sasa akawa ameniteka na sikujua lengo lake ni nini hasa, ni kuniua ama ilikuwa ni anikamatishe kwa polisi ama vipi, sababu alikuwa amenifungia ndani kwake. Ila bahati nzuri alitokea mtu akaja akanisaidia, nikakimbia, ndo akanikuta pale.
No. Pole sana. Kikubwa ni mzima na hujadhurika mahali popote. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Alafu kitu kingine, kwa leo itabidi ulale hapa sebuleni kwangu, maana kuna chumba kimoja kiko wazi, lakini sijakifanyia usafi, kina vumbi sana, huwezi ukalala.
Haina shida, asante, nashukuru sana.
Ngoja basi nikakupatie shuka.
Asubuhi.
Salama, naona umeamka.
Nimeamka muda mrefu kidogo.
Nimekuletea hapa tisheti, ni la kwangu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa inakutosha au la. Kuliko kabaki hivyo kifua wazi, vaa ile tisheti.
Nadhani naweza likanitosha. Inaonekana kubwa kidogo.
Nimekumbuka kitu. Najua wewe ni dereva taxi. Ile sehemu ambayo mimi nafanyia kazi, kuna gari ilikuwepo kwa ajili ya kubebea abiria. Kwa sasa hivi lipo tu, halina kazi yoyote. Kwa hiyo kwa hiki kipindi ambacho upo tu hapa nyumbani, ni heri nikufanyie mpango kule kazini ili ufanye hiyo kazi.
Yaani unamaanisha niwe dereva taxi tena?
Ndiyo. Kwani kuna ubaya?
Kwani hakuna namna nyingine ya kuweza kupata kazi tofauti na hiyo?
Kwa sababu kwangu mimi hiyo ndio ilikuwepo ya haraka. Nitaongea na bosi wangu, kila kitu kitakuwa sawa, kuliko tu kukaa hapa nyumbani bila kazi yoyote.
Sawa, haina shida.
Okay, sawa. Jisikie kama upo nyumbani.
Asante sana.
Nikusaidie.
Mama, hautakiwi kuwa hivyo. Unajua hii kesi ipo chini ya uangalizi wa polisi. Kwa hiyo unatakiwa utulie mamangu. Kila kitu kitakuwa sawa. We mwenyewe unaumwa. Kwa hiyo unataka sasa uanze kuwaza upate homa. Niache sasa kumwazia Masa, nianze kukuangalia wewe.
Ni mpaka lini Jessica? Kila siku mnaniambia yuko chini ya polisi. Mara subiri tuwasiliane na marafiki zake alokuwa nao mara ya mwisho. Sasa hii inaendaenda vipi? Mbona naona kama mnanizungushia dawa ya mbu?
Mama, ukisema hivyo unakosea. Inatakiwa utulie kwa sababu hata mimi pia Masa ni mdogo wangu. Hata mimi natamani pia kumuona. Unavyoumia wewe, hata mimi naumia hivyo hivyo.
Jessica, nitatulia mpaka muda gani? Unajua kabisa biashara zangu nimeziacha kule, ni muda tangu nimefika hapa. Nitakaa hapa mpaka lini? Naombeni nimsikie hata sauti yake Masa au nimuone ili niondoke na amani. Nitaenda kufanya vipi shughuli zangu sina amani?
Hapo hapo mamangu. Wewe umesema biashara zako hazipo sawa? Wewe ungeenda tu kijijini. Alafu ili swala tuachie sisi na shemeji. Masa akipatikana atakuja au mimi nitakuja naye.
Hivi Jessica, hivi ninavyojisikia, tumbo linavyoniuma, naweza nikapanda ile gari kuondoka bila kujua hatima ya nani ya Masa? Eti nikuachie wewe na shemeji yako. Mbaya zaidi, akili yangu inanipelekea kuwa Masa hayupo sehemu nzuri. Masa yuko mbali kabisa na hii dunia. Na mnajua kila kitu ila hamtaki tu kuniambia ukweli. Niambieni mimi nitapokea. Nyie niambieni tu, kweni wawazi. Kwani mtaficha ficha mpaka lini?
Sasa mama, ukisema hivyo unakosea. Yaani kama mimi sijui ndo nimemchukua huyo Masa nikampeleka huko alikoenda, mimi sijui chochote. Na kitu usichokijua, siku ambayo wewe umeniambia unataka kuja hapa kwa Masa, na mimi ndo siku niliyokuja hapa. Sikumkuta Masa. Kwa hiyo sijui chochote kile.
Aha. Sasa ninachokiongea hapa, hapapikiki, hapa nyumbani hapaliki, hakifanyiki kitu chochote mpaka nimuone Masa. Sijamuona nisikie sauti yake.
Haya, sawa. Habari yako? Umeniitia nini?
Jessica, kitu cha kwanza katika maisha yangu, nakupenda sana Jessica, na sikuwahi kufikiria kutafuta mwanamke yoyote yule, alafu anatokea mtu tu. Okay, iko hivi Jessica, nataka nikuambie ukweli, nataka nikuambie ukweli wote kuhusu wewe na Joe. Yaani
Ni kitu gani hicho ambacho wewe unashindwa kuniambia?
ukweli ni kwamba kuwa imefikia tu kuwa napewa kazi, sijui hata nikwambiaje. Sijui kwanza, labda
Hebu ngoja kwanza. Jo, mambo? Bwana, nimetoka tu mara moja, hata siko mbali. Narudi sasa hivi. Sichelewi bwana kipenzi, narudi sasa hivi. Na haya. Haya, poa. Ulitaka kuniambia nini?
Jessica, mimi na mimi siko sawa, tuongee siku nyingine.
Jessica, ulikuwa wapi? Yaani nyumba hii siku hizi unaamua unachotaka, unaweza kwenda kokote bila hata ya kuaga. Yaani mimi mpenzi wako haunipi taarifa yote, sijui ratiba yako yoyote, unaamua amua tu. So inakuwaje namna hii? Wakati sisi watu tunapendana.
Mimi nilienda kwenye mambo yangu. Na sio lazima kila nikitoka nikuambie. Alafu mimi na wewe ni wapendanao pale tunapohitajiana.
Oh. Yeah, hiyo ni kweli. Na nafikiri tulishaongea hivyo before. Ndio mkataba wetu, kupendana kwa kuchiti. Lakini tunafanyaje sasa? Mimi penzi limeshaniingia moyoni. Unaufanyaje huu moyo, hii roho ya Mungu? Nimeshakupenda. Anyway, tuache yote. Mama alikuja kutafuta. Amenigongea mimi chumbani kwangu. Kuna vitu haelewi hivi. Anakutafuta wewe, anatafuta mimi, anataka kujua juu ya binti yake Martha. Anasema haelewi nini kinaendelea, taarifa zikoje za kipolisi. Nikamwambia mambo yako sawa tu, kule ndo wanaendelea kumtafuta. Hataki kuelewa, kachanganyikiwa, kavurugika. Hivi nazungumza na wewe, mama amekwenda zake kituo cha polisi akaupate ukweli.
Lakini mama, si nilimwambia kila kitu. Na nikamwambia kuwa wewe ushaenda kituo cha polisi kutoa taarifa.
Ni sawa kwenye upande wako ulimweleza hivyo, ila yeye haelewi. Yeye ni mama, unajua eh? Sasa I don't know. Hebu tushauriane mimi na wewe sasa. Tunafanyaje hapa? Nimekuita Misu. Haujakamilisha mpango ambao tumekubaliana Misu. Nimesema muue Jessica. Tulimaliza hili jambo vizuri ili mimi niwe na amani kwenye moyo wangu. Na wewe pia utatengeneza amani kwenye moyo wako. Muue Jessica, jambo liishe.
Ah, yo. Serious. Mbona unafanya vitu vya kitoto? Eh? Yaani unaongelea mada ya kumuua mtu, mtu mwenyewe anaishi hapa hapa nyumbani kwako. Alafu unawezaje kusubutu kuongea swala hilo hapo? Ah. Yo, michezo ya kitoto ujue unayoleta sasa hizi.
Ndio kuchanganyikiwa tena. Siko sawa, naona mambo yote yamenigeuka. Sikia nikwambie, sisi mimi na wewe ni kama tupo kwenye nyavu moja, samaki tuliovuliwa hivi. Lazima tujitetee. Kujitetea huko ni kumuua Jessica. Nisikilize mimi.
Yo, yo. Ni mara ngapi nimesha kukataza swala la kuweza kumuua Jessica? Eh? Yaani msala unataka kunipa mimi ni msala mkubwa sana. Sawa, ni kazi yangu kuua, lakini sio kumuua Jessica. Na nimeshakwambia siwezi.
Naelewa, lakini labda pia wewe kuna kitu ukijui. Mama yake na Martha, mama yake na Jessica amekwenda polisi kutafuta habari juu ya mwanawe. Sasa basi ukumbuke kuwa Jessica anajua kuwa mimi na wewe tunashirikiana kwenye uhalifu. Je, akienda akiwa shahidi juu yetu haujapotea? Ndio maana kwamba tupo kwenye nyavu tunaweza tukavuliwa, tutapotea, tutakwicha Misu.
Okay, sawa. Mimi niko tayari kumuua Jessica. Vipi? Mzigo wangu unaweza kuongezea?
Kwenye kiasi ambacho nilikutumia mwamala nitaongeza milioni 5.
Okay, sawa. Nitalifanya hivyo.
Misu, fanya hicho kitu, unajiokoa wewe na unaniokoa na mimi. Misu, fanya hicho kitu, muue. Simaanishi roho mbaya, no. Jela siko jela, mchongo mbovu babua. Uwa tujisalimishe, tunanusuru nafsi zetu baba. Misu, hizo hapo
Ah. Naanzaje kumuua Jessica kwa mikono yangu? Ingalia kwamba Jessica ni mwanamke wangu. Alafu leo mikono yangu iweze kudiriki kumuua Jessica. Huyu jua ananichukulia mimi kama mtoto. Ananichukulia mimi kama mtu wa kupelekeshwa.
tayari.
Kwa hiyo kuniua mimi umeona haitoshi. Umeamua kufanya mipango ya kumuua dada yangu, si ndio?
Yani dhamira ya moyo wangu sio kuua tu. Ni kama natafuta kujitetea na kunasuka kwenye hii shida. Kama roho yako bado ipo hai na unajitokeza mara kwa mara hivi, hayo ni mapenzi. Na kama hivyo ndivyo, nikuombe tu yani ishakuwa shida. Mbona imekuwa mengi namna hiyo jamani? Jambo linazungumzika jamani, naomba kwa